Karibu tuzungumze kuhusiana na ndani ya siku 16 za kupinga ukatili ambazo zimeanza Jumatatu hii mpaka tarehe 10 Disemba. Yapo mengi ya kujadili ikiwemo swala la kupinga ukatili kwa mjamzito pamoja na mtoto atakayezaliwa. Inawezekana yapo mambo ambayo yanafanywa kwa kujua ama kwa kutokujua ambayo yanatafsirika kama ukatili hasa kwa kundi hili, na tutafahamu hapa kutoka kwa wataalam na namna gani pia ama ni yapi hasa ya kuzingatia. Tuko hapa na daktari wa magonjwa ya wanawake Dr. Mussa Msemo. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Tuko pia na John Ambrose ambaye ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia. Karibu sana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
Na yapo mengi ambayo tunaambiwa yanatafsirika kama ukatili na yanaweza yakafanyika kwa kujua ama kwa kutokujua, na hasa tunagusa kundi hili la mama mjamzito pamoja na mtoto kabla ya kuzaliwa na hata pale ambapo atazaliwa. Pengine tueleze kuhusiana na kundi hili daktari, kuna utofauti wowote ambao jamii inapaswa kuzingatia hasa katika kuwajali?
Naam, ni muhimu sana kuwajali mama wajawazito kwa sababu ukiachilia mbali kwamba hata ambaye si mjamzito ni muhimu sana kujaliwa, lakini mahitaji ya mama mjamzito yanaongezeka kwa sababu tayari pia anakuwa na kiumbe ambacho kiko tumboni mwake, lakini pia kunakuwa na mabadiliko ambayo yanajitokeza katika mwili wake ambayo kama yasipozingatiwa yanaweza yakawa ni hatari kwa maisha yake na taratibu nyinginezo, ikiwemo kwamba anahitajika kuongezeka uzito kwa ajili ya kulea kile kiumbe kilichokuwa tumboni mwake, lakini pia inahitajika kuongezeka kwa damu yake, kwa sababu unapokuwa mjamzito automatically wingi wa damu unaanza kupungua. Kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha kuwa unapatiwa vitu au unatumia vitu ambavyo vinasaidia katika kuongezeka kwa damu yako, na mambo mengineyo ambayo yanasaidia katika ukuaji wa mama mwenyewe, lakini ukuaji wa mtoto katika mwili wake, ambapo iwapo kujaliwa huko hakutatokea kunaweza kukaathiri hali halisi ya ukuaji wa mtoto na ujauzito wenyewe kuendelea vizuri hadi kujifungua.
Sawa sawa. Kwa hiyo mambo ambayo akifanyiwa mama mjamzito yanaweza yakamwathiri yeye pamoja na mtoto hasa ni yapi?
Aha. Tunapoongelea masuala yanahusisha pia ukatili kwa huyu mama mjamzito, ni yale ambayo yanaweza kafanyika moja kwa moja katika mwili wake. Yani kwa mfano mtu anapigwa au anajeruhiwa kwa kiwango ambacho kinaweza kikapelekea yeye mwenyewe kudhurika kama kutokwa na damu na kupata maumivu mengine, lakini pia inaweza ikapelekea kuharibika kwa ule ujauzito. Jambo lingine kwa huyu mama inaweza ikatokea tu ni ukatili wa kiakili, yani tunasema ni athari inayotokea katika masuala ya kisaikolojia ambayo pia yanaweza yakaathiri ukuaji wa mimba wa mtoto kule ndani katika tumbo lake. Na jambo lingine inawezekana ikawa ni ukatili unaohusisha masuala ya kiuchumi. Tunajua mama yule anavyokuwa amekaa pale anahitaji kusapotiwa katika masuala mbalimbali ikiwemo chakula, matibabu ambayo yana gharama zake na kadhalika. Sasa unapomdeprive, unapokuwa hujampatia zile huduma zinazohusisha masuala ya kiuchumi kama fedha na kadhalika, pia inaweza ikaathiri ukuaji wa ujauzito wake na hatimaye kufikia kujifungua salama.
Sawa sawa. John, kuhusiana na ukatili ambao anaweza akafanyiwa mama mjamzito, athari hizo zinamfikiaje mtoto na kisaikolojia hilo linakaaje?
Swali hili ni tata na tunaweza tukalizungumza kwa mapana, kwa sababu tunavyozungumza swala la ukatili dhidi ya mama mjamzito na mtoto tumboni, ukatili tunaweza tukautazama kwa mitazamo tofauti. Kama alivyosema daktari, tuna ukatili wa kimwili, tuna ukatili wa kiakili na tuna ukatili pia wa kisaikolojia. Kwa sababu unapozungumzia swala la ujauzito, maana yake kwamba kuna jambo limchakato limefanyika, kuna mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo ukatili wa kwanza nao uona ni kule kuto kuthamini, ku appreciate kwamba wewe uliyebeba ujauzito huu ni wangu.
Yaani kwamba mimi kukukataa au kuto kukuthamini au kuona kwamba jambo hili ni sawa linamuondoa yule mtu kutoka kwenye kuthaminiwa. Kwa hiyo ukatili naoona wa kwanza ni wa kuto kuthaminiwa. Sasa unapokuwa wewe umebeba, mimi natunza fedha zako. Sasa fedha nazozitunza hunithamini ambaye mimi natunza hizi fedha zako. Maana yake wewe ni mimi ni mjamzito, wewe ndiye umenipa ujauzito, lakini hunithamini, nimebeba kiumbe chako. Kunakuwa na taharuki, yaani taharuki ya kuona inatokea nini. Ndio maana unasikia mtu katoa ujauzito, unasikia mtu mtoto amezaliwa amefanya moja mbili. Maana yake ni kuto kuona kwamba iko thamani ndani yake. Kwa ina maana kwamba hata mazingira yale ambayo unatakiwa uwe makini nayo, kwa sababu sifikiri ujauzito ni safari fupi. Unaanza miezi wiki 36 nadhani au miezi 9 kwa fikiri ni hapa na hapo, inakuchukulia kama Israeli kupanda nchi ya ahadi. Ni kipindi ambacho zile cemetery anapita katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unatakiwa kuepukana nayo na kuna mambo ambayo unawajibika nayo. Sasa kama wewe unaona sina thamani ya ujauzito, huupendi huo ujauzito, hujauridhia, wazi kwamba unakuwa hauendi nalo sawa. Lakini pili, kuna hali nyingine ambayo tunaizungumzia tunapozungumzia swala la ujauzito. Ukatili ambao anaweza kufanya mama ni kuto kutekeleza wajibu na majukumu yake kuhusu ujauzito anaotunza. Kwa mfano, kuna hizi dawa ambazo unatakiwa kumeza za kumsaidia mtoto kuhusu na mgongo wazi, kichwa kikubwa, za amino acid nafikiri. Daktari anauza mambo haya anafahamu folic acid hizi. Watu wengine hawamezi, anaenda kuweka kwenye unga, anapewa hospitali, akipewa anazitupa. Ule ni uuaji. Kwa sababu kama mtoto atakuja kuzaliwa na default yoyote ile, maanake wewe ndiye uliyemsababisha hiyo hayo mazingira. Lakini jambo lingine ambalo tunaenda sambamba na hilo ni namna ya wajibu wa mahudhurio ya kliniki. Kwamba tunajua kwamba yako mahudhurio ya kliniki ambayo anatakiwa aende baba, mahudhurio ya kliniki anatakiwa aende mama. Lazima kwenda kupima afya zao. Wako watoto ambao wazazi pengine namna moja au nyingine wameathirika, lakini sasa ziko njia ambazo mnapaswa kuzingatia ili kulinda haki. Mimi nimefanya huko kwenye hizi kliniki wakati wa kwenda kuangalia maambukizi kati ya mama na mtoto. Mtoto anazaliwa vizuri kabisa, vizuri kabisa, hana maambukizi yoyote, lakini namna unyonyeshaji ule, namna ya kutoa huduma, mama nakengeuka au pengine vitu ambavyo vinapaswa. Kwa hiyo kuna ukatili ambao na uzungumza ule ambao hujui kama unafanya ukatili, lakini unaufanya ukatili kwa sababu nini? Maana ya ukatili ni kumsababishia mtu maumivu na madhara. Lakini je, hawa wazazi kati ya baba na mama tunayoyafanya sisi tunapelekea madhara gani? Mwisho pengine kwa swali lako, tuna madhara ambayo yanatokea. Changamoto mama anazozipata za msongo wa mawazo zinakausha maziwa. Lakini kingine ambapo kukifahamu, daktari nafikiri atazungumza kwa sababu ni eneo lake. Mtoto akizaliwa ndani ya miezi 6 anatakiwa anyonye maziwa ya mama yake peke yake, wala asipewe uji mwembamba, sijui uji wa sijui hivi, sijui maziwa hayatoshelezi. Lakini upo ukatili ambao tunaufanya kwenda kumkorogea mtoto maji, wao mtoto analia sana, itakuwa huyu mtoto analia hashibi. Ule ni ukatili tunaufanya kwa sababu tunampelekea mtoto katika madhara. Lakini lingine ambapo na hilo ni swala la malaria. Malaria kwamba ziko taratibu, mama mjamzito atapewa dawa za kuzuia malaria dhidi ya mtoto. Mimi ni shuhuda, mimi na watoto, mtoto wangu wa kwanza na miezi 8, mwingine na wa kwanza na miaka 8, wana miaka 4. Mimi malaria sijui. Hakuna swala la malaria watoto. Lakini kama tutashindwa kuenda sambamba na wajibu na maelekezo tunayoyafanya, wewe unaleta kujua kwako, ule ni ukatili.
Na hili swala la ukatili maanake linahitajika sana kutolewa elimu ya kutosha. Umezungumza kuhusiana na swala la unaweza kumsababishia ukatili wa akili mama mjamzito na saikolojia. Najaribu kuwaza asipokuwa sawa kiakili na kisaikolojia, yule mtoto ataathirika vipi, ama akizaliwa atakuwa mtoto wa namna gani?
Daktari.
Karibu sana daktari.
Nashukuru sana. Kimsingi katika masuala yanayohusisha psychology au wengine wale wanapata sonona, kuna homoni fulani au kemikali ambazo ziko katika miili yetu zinazohusika katika kucontrol haya masuala ya kisaikolojia. Mojawapo ya homoni inayoingia katika mwili au inayomwagika katika mwili kutokana na misongo ya mawazo ni pamoja na homoni ijulikanayo kama serotonin. Hii homoni au kemikali ndio ina Inasaidia katika kucontrol ile hali ya mtu katika hali ya furaha, huzuni na kadhalika. Kwa hiyo inapokuja kwa sana inasababisha mtu anapata huzuni, na hivyo vitu kama kula, kunywa, kufurahia na kadhalika vinaathirika. Na kwa mtoto inaathiri katika ukuaji wa yule mtoto, kwa sababu inasaidia sana katika ukuaji wa mtoto kama haipo. Ikiwepo, mtoto anaathirika ukuaji wake. Kwa hiyo kunakuwa na hatari ya kupata mtoto ambaye ana uzito mdogo kulingana na umri ule aliozaliwa nao. Na ikiendelea sana huu ukatili kwa mama yule mjamzito, na hata baadaye ikatokea kwamba ameshazaliwa yule mtoto na ukatili unaendelea na mtoto anaona ile hali, na yenyewe inakuja kumwathiri yule mtoto pia, hata katika makuzi yake anaweza pia akawa ni mtu mwenye msongo wa mawazo au akawa na changamoto nyinginezo ambazo ni za kisaikolojia.
Na ni kwa kiasi gani pia inaathiri yule mtoto hata baada ya kuzaliwa?
Ndio hii nilikuwa nasema kwamba kwa mtoto ambaye amezaliwa kutokana na familia au na couple, yani wale wenza ambao wana matatizo yale ya migogoro ndani ya familia au hali za kiukatili, anaathirika kuanzia anapozaliwa, kwa sababu tunaona kabisa kwamba anapokuwa tumboni kwa mama yake, hii serotonin, hii kemikali inapomwagika kwa wingi, inaathiri ukuaji wa kiakili kule ndani, inaathiri ukuaji wa kiubongo kule ndani, inaathiri ukuaji wa kimwili kule ndani ya mwili wake. Na anapozaliwa anaanza kuona tayari yale matukio yanayojitokeza kiukatili mbalimbali akikaa na mama yake, kwa sababu hata kama hawaongei, lakini kuna jinsi ambavyo wanavyo communicate zile hisia zao. Yani kutoka kwa mama kuja kwa mtoto. Kuna namna ambavyo mama anavyomnyonyesha mtoto, anahamisha zile hisia zake kutoka kwake. Kuna kitu tunaita bonding kati ya mama na mtoto. Kwa hiyo kunapotokea ile hali kwamba mama anakuwa na sonona au anakuwa na msongo wa mawazo kwa muda mrefu, ile hali pia inampata na yule mtoto wake. Matokeo yake sasa ni kwamba yule mtoto katika ukuaji wake kitabia, kiakili na kadhalika vinaanza kuathirika tangu anapokuwa mdogo. Unashangaa baadaye mtoto anakuwa na tabia za ajabu ajabu, unajiuliza hizi tabia zimetoka wapi? Kumbe tatizo lilianzia tangu akiwa tumboni, amekuja ameanza kukua nazo, na baadaye ndo na yeye anakuwa ni sehemu ya tatizo. Na hata tafiti zinaonyesha kwamba watu wengi wanajihusisha na haya masuala ya, kwa lugha ya kitaalamu nasema gender based violence, ni migogoro hii inahusisha masuala ya kijinsia na kadhalika.
Ukatili wa kijinsia.
Katika makuzi yao pia walihusika, yani wale wazazi wao walihusika katika kuwa na hizo tabia za migogoro hiyo ya kifamilia na ya kijinsia.
Awali nimegusia ukatili wa aina mbili. Kuna ule ambao mama mjamzito anafanyiwa, lakini kuna ule ambao mama mwenye mtoto anafanya juu ya mtoto.
Ndiyo anamfanyia mtoto.
Hayo yote mawili na athari ambazo umegusia na tafiti pia matakwimu ambazo umeeleza, unadhani uelewa upo kwa kiasi gani hasa kwa jamii juu ya masuala haya?
Uelewa bado jamii haijaelewa vizuri sana, na wakati mwingine inaweza ikatokea tu kwa sababu inachukuliwa kwamba ni sehemu ya maisha. Yaani kwa mfano unakuta baba ni mbabe kiasi fulani, inaonekana kwamba ndio maisha ya au tamaduni zetu kwamba lazima baba awe mbabe. Au wakati mwingine kama hivi alivyosema mwenzangu hapa kwamba wakati mwingine mama anapewa dawa zile kwa ajili ya kumkinga mtoto wake asipate madhara fulani fulani, lakini hazitumii. Na yote haya ni kwa sababu ya kutokuwa na uelewa wa kutosha kwamba usipofanya hivi madhara yake yanakuwa haya. Kwa mfano ameongelea swala la hizo folic acid alizokuwa anaziongelea za mgongo wazi na vichwa vikubwa. Ni kitu ambacho watu wengi wanakuwa hawajui kwamba Inawezekana wale watoto wenye vichwa vikubwa au mgongo wazi ikawa imetokea tu kwa sababu ya kuto kutumia hizi folic acid au kuto kutumia vitu vyenye hizo vitamin zinazojulikana kama folic acid. Lakini kuna mambo mengi tu ameyaongelea pia kuhusu kwenda katika kliniki zile ambazo baba na mama wanatakiwa waende wapate ushauri na kadhalika. Haya yote wanapokuwa wanaenda kule wanapata elimu ya kutosha kuhusiana na namna gani wachukue tahadhari katika kipindi cha ujauzito na namna gani pia wanatakiwa wawajali wale watoto wao watakaozaliwa baada ya kujifungua. Na ikiwa tofauti, basi unakuta wanakuwa hawajaweza kufanya vile inavyotakiwa.
John, kama hivi ndivyo ambavyo inapaswa kuwa kwa mama mjamzito, kwa nini sasa bado wameendelea kufanyiwa ukatili? Kipi ambacho kinasababisha wakati wanafahamu kabisa kwamba kuna namna ambavyo anapaswa aishi?
Okay. Ziko sababu nyingi, nitaeleza kidogo kwamba tuna kitu ambacho tunaweza mawazo ya watu, hulka za watu na mitazamo ya watu ndio sehemu ya kwanza inayopelekea kuwepo ukatili au kwa lugha ambayo wengi watapenda kufahamu ni stereotyping. Stereotyping ni nini? Ni stage ya kwanza ambapo ni hulka, mawazo na mitazamo ya watu. Lakini ipo hatua ya pili ambayo hutokana na mihemko ya watu, hisia za watu, ambayo tunaita prejudice. Lakini ziko ambazo zinatokana na tabia za watu na mienendo yao tu, ambayo hii tunaita ni stigma, yani ile kubaguana kwa namna moja au nyingine. Sasa ukitizama katika haya makundi utaona ili kundi ambalo namna ambavyo tuna swala zima la wanaume na wanawake, mila na desturi zinavyowatazama zinaleta athari kwa swala la ujauzito. Kwa sababu ukizungumza swala zima la ujauzito na mama mjamzito ni kitu kikubwa sana. Na ukiangalia kingine linahusishwa na uchumi. Kwa sababu ukija kwenye masuala ya uchumi, tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimefurahi sana kusikia iko huduma ile inaitwa MEM nadhani, ambayo unapiga simu gari inakuja kukufuata, inapeleka kwenye vituo.
Mama.
Mama, kwa kweli mimi na salute sana kwenye hiyo. Imeleta manufaa kubwa sana kwa kusaidia jamii. Na pia hawaendi tu kwa mama mjamzito, lakini wanaenda pia hata kwa mtoto mwenye tatizo. Lakini sasa swala linakuja kwamba wale wa mama au ile familia iliyoko pale, je, inaona umuhimu wa hilo jambo? Mimi shida yangu naona hapo, kwa sababu kuna kitu ambacho tunaita postnatal depression, PPD. Yaani mama akisha kujifungua anapata kama sonona inatokea muda aidha ndo zalio lake la kwanza, mazingira alionayo, changamoto zilizopo, haijagundulika wazi kabisa sababu nini kinasababisha. Lakini inaweza ikawa wengine siku mbili, wengine siku tatu, wengine wanapata kabisa major depression. Wanapata major depression baadaye isipoangaliwa. Sasa namna gani ambavyo jamii ile uelewa wao wanavyoweza kushirikiana na huduma za kiserikali kuweza kumsaidia huyo mama. Lakini pili, naona kule kliniki, kwenda kliniki. Nimekwambia nimehudhuria mahudhurio mengi sana kwenye kliniki. Tunahitaji bado wale watu wa huduma za kliniki ziboreshwe, elimu iboreshwe, kwa maana ya kutoa elimu sawia na jamii inayozunguka pamoja na hali. Kwa mfano, kuna swali tunazungumza swala la ukatili ndani ya akiwa mtoto tumboni na ukatili mtoto akiwa amekwisha kuzaliwa. Katika ukatili mkubwa unaofanyika, elewa makuzi ya mtoto aliyeko tumboni anahitaji lishe bora. Na lishe bora tunayoizungumza lazima inapita wapi? Hakuna bomba linalopeleka la moja kwa moja kutoka nje linapeleka mtoto. Inahitaji mama wewe utumie, ukishatumia ndio kiandaliwe kiende kwa mtoto. Sasa hebu angalia mama anakunywa pombe kiasi kile. Unajua wanywa pombe, pombe ina calories, eh? Ina calories, lakini that is empty calories. Mama mjamzito ukinywa pombe ukiweka sawa sawa, hauwezi ukala chakula. Kwa hiyo utaona umeshiba kwa sababu zile ni calories, lakini zile ni empty calorie. Mtoto anazaliwa katika hali gani? Hilo ni la kwanza tunalolitazama. Lakini pili, mtoto akisha kuzaliwa kuna mahusiano ambayo mama anatakiwa ayajenge na mtoto. Unyonyeshaji. Tuna zile level ambazo ya mtoto tunaenda kwenye malezi na makuzi. Mtoto akizaliwa, ile aina ya kumnyonyesha mtoto, mahusiano kati ya ziwa la mama na uso wa mama kwenye Kwenye sura ya mtoto, yale ni makuzi zaidi ambayo unaweza ukafikiri. Pengine mimi, wewe, wote tulioko hapa tuliyapata pale mama anavyonyonyesha. Ananyonyeshwa vipi? Je, mama anayo nafasi toshelezi ya kumnyonyesha mtoto? Au ni mtoto anaikiwa maziwa kwenye chupa? Ni swala la msichana wa kazi. Sasa je, sio msichana wa kazi, nasema ni lugha nzuri, sijui mtanisaidia, sema msaidizi.
Saidizi.
Je, mahusiano yale ambayo msaidizi anayafanya kati ya mama ya mtoto na yeye, mtoto anajenga trust. Trust ulionayo leo kazini kwako, trust ulionayo leo kwenye mahusiano yako yalijengwa kipindi mama yako akiwa anakunyonyesha, kipindi ambacho mhudumu ule msaidizi alikuwa anakusaidia. Wengine wanapoteza trust. Lakini tunapokuza mtoto katika hizo umri wa kukua, tunao vijana sasa hivi antisocial. Hawana thamani haisi, kwa sababu huyu antisocial atakuja kuwa na familia. He don't care about the family. Aliipata wapi? Aliipata tokea shina la kwanza ambalo mama ndio aliyomkuza, baba ndio aliyomkuza. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kuwajibika. Pili, swala la mama kupata usingizi. Kaka, mama ametoka kujifungua, majukumu alionayo nyumbani, yani yale majukumu yalionayo nyumbani, atapika, atafua, atafanya nini. Lakini kitu kingine ambacho kinaniumiza na kinaniuma kwa wanaume wa da, mimi nasema wanaume wa da, ana mke wanaishi, kampa ujauzito, ameenda kujifungua au anakaribia kujifungua, ndo mama anapelekwa kijijini kulelewa na mama yake mzazi. Wewe hujai kumuona mama mtu, hujui desturi zao ziko vipi, hujui mazingira yao yako vipi. Wewe upo katika hali hii umezoea. Ile hatua ya mwisho unahitaji utulivu wa kuweza kujifungua salama, kumlea mtoto wako, ndio unapewa new entry. Yani ndio unapewa mama mkwe, yani ndio unakutana uso kwa uso mama mkwe. Mazingira gani? Ndio tunapata changamoto tunazozipata leo hii. Ni vema nikuombe mwanaume, na kuongea Richard, nadhani wewe mwanaume na daktari pia, tuwajibike kwenye wake zetu.
Ndio.
Brother, maisha wanayoyapata. Mimi nimekaa clinic, mimi ni baba na watoto, mazingira wanayoyapata. Uislamu anasema ile kujifungua ni nusu nini? Yani ni uhai wa mtu, yani kule kuleta uhai. Usifikiri ni jambo dogo brother. Ni hali ambayo mama, kuna mama mwingine anakaribia kujifungua, anatamani achane tumbo atoke ili abaki salama. Sasa ni mazingira gani ambayo tunaenda? Kwa hiyo wanaume tunawajibika sana kuzuia ukatili dhidi ya mama na mjamzito, kwa sababu sisi ndio tunajua. Lakini pili, tusipeleke majukumu yetu sisi kama baba au wanaume kwa watu wengine ambao sio majukumu yao. La pili, tuwaheshimu, tuwapende, tuwakumbatie. Daktari amezungumza serotonin, lakini kuna homoni ambayo wanaume tuifahamu, oxytocin. Ile ndio inayomkuza njia ya mama. Mama anaenda kukaa leba muda mrefu, njia inakuwa shida, watu wanazungumza vingine, lakini ile kumkumbatia mkeo, yani ile kumhagi vizuri, wengine wanakuja na staili zao, sitaki kuzisema, lakini kumkumbatia, kumweka ile mazingira ya upendo yanasababisha ile hali mtoto ananyonya vizuri, tunajifunza kuimba imba kidogo, mama anapata maziwa yanatoka, mtoto anashiba na kadhalika.
Dokta, huo wajibu wa nani wanafundishwa wanaume wakati wa kliniki kwa mama
Hamna kitu kama
Lakini
mjamzito?
hicho.
idadi hata ya wale ambao wanajitokeza
Ya principal, hata ukiangalia hizi kadi mpya sasa hivi ambazo zimetoka na zimetolewa na wizara, pale peji ya kwanza kabisa pale zimeainisha majukumu ya mwenza, kwamba yameeleza yote hayo kwamba anatakiwa kufanya hiki na hiki na hiki mpaka mwisho.
Ndio.
Bahati mbaya sikuja nayo tu hapa, ningewaonyesha. Na ndio maana pia tumesisitiza sana kwamba ile kliniki sasa isiitwe tu kliniki ya mama na mtoto, siku hizi inaitwa kliniki ya baba, mama na mtoto, na inashauriwa sana kuhakikisha kwamba baba na mama wote wanahudhuria katika kliniki wakati wa ujauzito. Bahati mbaya ni kwamba kulitokea kidogo, unajua kulitokea kidogo mazingira ambayo yalilazimisha kwamba kidogo hii kitu isitopishwe au ishauriwe vinginevyo.
uhalisia ni tofauti.
Kwa sasa kina mama walikuwa hawapati huduma. Anakuja kliniki anaambiwa, kama hujaja na baba bwana, wewe hatukupi huduma. Sasa ndio ikabidi wakati ule waziri aseme hapana, mama akija apewe huduma, lakini asisitizwe baba naye aje, kwa sababu anapokuja pale kuna mambo mengi sana ambayo anayajua. Na pia anashauriwa vizuri sana. Kwa hiyo akienda kliniki wanapewa ushauri huo. Bahati mbaya nyingine ni kwamba kliniki zetu nyingine zinakuwa na wagonjwa wengi, yani kina mama wajawazito wengi sana. Kwa hiyo asubuhi mnawekwa kama darasa hivi, mnaanza kupewa Elimu ambayo wakati mwingine inawezekana sasa si kila mmoja anaweza kuelewa vizuri. Swala lingine ni hilo swala la mila na desturi zetu, na zenyewe zina changamoto kubwa, kwa sababu ni kweli unaweza ukashauri kwamba usimpeleke yule mkeo kwa mama mkwe, lakini ndio ushakuzwa na kukua katika mazingira yale kwamba mila na desturi zinasema mtoto wa kwanza ajifungulie labda kwa mama mkwe, wengine wanasema ajifungulie kwao kule kule alikotokea. Kwa hiyo lazima sasa tunapotaka kubadilisha na tuanze sasa kufanya mabadiliko taratibu taratibu kuanzia katika ngazi za familia, ili sasa watu wajue kwamba kwa mfano uko hapa Dar es Salaam kuna vituo vya afya vya kutosha, mahospitali makubwa na kadhalika, alafu unamtoa mkeo hapa unampeleka kule kijijini ambapo kuna zahanati tu na kituo cha afya kiko mbali zaidi na hata hospitali ni mbali mno, alafu ndio umempeleka kule ambayo akipata changamoto inakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo mi nadhani cha muhimu ni tuendelee kutoa elimu na kuendelea kuamend zile mila na tamaduni zetu ambazo tunaona zinahitaji kufanyiwa kuboreshwa zaidi, zisiondolewe, lakini ziboreshwe zaidi, zikae vizuri zaidi.
John amegusia kwa masikitiko makubwa kwa hisia, labda unaona sababu hasa ni ipi ambayo inapelekea sababu kama hizo kujitokeza, hasa ushiriki wa baba kuwa mdogo pale ambapo mama anakuwa mjamzito? Wadhani sababu hasa ni zipi?
Ujinga tu, kwa sababu nakueleza mi mwanaume na I'm a psychologist for many years, ni ujinga tu.
Naam, karibu.
Ushangazi unaleta shida pia, kwa sababu huwezi kuwa baba, yani baba rijali ni yule ambaye anatunza watoto na familia yake. Huwezi kujiita mwanaume kama hutunzi familia yako. Yani kuwa mwanaume sio eti nimezaa moja mbili tatu unajiita mwanaume. Hata mbegu siku hizi zinauzwa. Tuko sawa? Yani ule kujua mimi ni mwanaume rijali, familia yangu ninaitunza. Lakini ukatili mwingine ambao ni uzungumze brother, tuna swala zima la uzazi wa mpango, kwamba kuna interval kati ya mtoto mmoja na mtoto mwingine, hilo la kwanza. Lakini kuna swala la mazingira ambayo mama amejifungua nayo, kwamba amejifungua katika hali gani, yupo katika mazingira gani. Nafikiri daktari ananielewa, I'm not a medical doctor, lakini anaweza akalizungumza hivyo. Lakini pili, elewa kwamba mazingira ambayo mama amemzaa mtoto tunahitaji tumsitiri na hali yake. Wanaume, usije ukalogwa kumkashifu mkeo, kumtukana kwa mazingira alionayo kipindi cha uzazi. Epuka sana. Wako watu ambao wanazalilisha pengine hata wake zao. Unakuta mama amejifungua anaenda kupiga kanga kiunoni, anajifunga sijui tumbo lake lisiwe si kubwa, anafanya mazingira yani hatarishi wakati mwingine. Lakini ukimuuliza why all that? Ah, mume wangu hataki ninenepe, amesema ukifanya hivi, ukisha hivi, ni hivi hivi. Imeleta taharuki kubwa brother. Kwa sababu elewa yale mazingira ambayo mama anazaliwa nayo ni hali ile. Yani ile tunasema ni mazingira yako, changamoto nyingi zinaweza zikatokea. Pengine amejifungua kawaida, amejifungua kwa operation, amejifungua kwa namna yoyote ile. Ni mazingira ambayo tunapaswa kuyatunza. Lakini kuyatunza kwa kumpenda, kuyatunza kwa kumsitiri, kuyapenda kwa kumtunza, kumpa, sio kipindi cha kumkashifu. Daktari amesema eti mtoto wa kwanza sio akazaliwa, huyu aliyesema shakufa. Na sitaki kusema, lakini wako watu wamepoteza watoto wao kwa kufanya hicho kitendo, na wala sio mwaka, na ngojea issue ya miezi mmoja au miwili, kapoteza watoto mapacha kwa sababu hiyo tu, kwamba imagine wewe uko Dar es Salaam, mama ana miezi 7 8 kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Fikiria brother hiyo situation. Kwanza nabidi kwanza hata kliniki, daktari naomba kwamba wakienda kliniki wapewe mazingira ya kusafiri na aina gani za usafiri kipindi mama akiwa na ujauzito, katika kipindi gani. Ni kwenye ndege, ndege huwezi kwenda, lazima wanakukonsida kadhalika. Lakini unatoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, sijui umeenda kwa usafiri gani. Fikiria brother, mama ana ujauzito mapacha, watoto wamefia tumboni. Kwa hiyo ili swala la wajibu wetu tuwajibike. Tukisema kwamba hawana elimu, mbona elimu watu wanaangalia kwenye Twitter, wanaangalia kwenye TikTok, kwa nini usitafute wajibu wako kwenye hizo? Lakini kitu kingine ni infection. Kuna swala la maambukizi, infections.
Ni vizuri sana baba na mama kuwa makini sana na changamoto ya maambukizi hizi infection. Daktari naomba azungumze tu infection. Ziko infection tofauti ambazo zinaweza zikamwathiri swala la mama. Lakini mwisho brother, kipindi mama akiwa mjamzito, kipindi mama amejifungua, sio kipindi cha sisi wanaume kuonyesha kwamba ndio kipindi cha kurudi asubuhi. Na kuomba hata mwanaume kama una katabia kako kamchongo, tafadhali sana, kipindi mama yuko mjamzito amejifungua ni kipindi cha onyesha kwamba mimi am here, kwa sababu kuna athari kubwa. Mimi nakueleza kwa sababu I receive it. Kapelekwa kijijini, alafu shosti kampigia simu, mumeo kaingiza mke wa pili nyumbani kwako. Ifikiria kwamba mama yuko wapi, maziwa yamekauka. Ananyonyesha maziwa yatoka. Cortisol hormone ikipanda brother, you have nothing to do with it. Kwa hiyo kwa kweli naomba sana, tatizo kubwa la ukatili wa kijinsia hasa kwa mama wajawazito, sisi wanaume tunawajibika. Ubora mwanaume sio kuwa na watoto, bali ni kutunza watoto.
Dokta, wanawake wajawazito walindwe vipi?
La muhimu katika kuwalinda wanawake wajawazito, nianzie hapo hapo kwenye swala la mila, tamaduni na desturi zetu. Tuanzie hapo kwenye kuhakikisha kwamba angalau tunatoa elimu ya kutosha na tunaanza kuzibadili zile mila na desturi zetu ambazo zinamnyanyapaa na kumkandamiza mama mjamzito. Na kwa kufanya hivyo itasaidia kwamba katika wale watoto wanaozaliwa na kukua na wao wakija kuwa kina baba watakuwa wamepunguza huo ukatili wa jinsia. Lakini kuna jambo lingine kwamba katika ujauzito si swala linalotokea kwa bahati mbaya, au hata kama limetokea kwa bahati mbaya, kunakuwa na kipindi kirefu ambacho mtu anakuwa nacho cha miezi 9 hadi kujifungua. Kwa hiyo tunashauri kufanya maandalizi ya kutosha kuelekea kujifungua, na maandalizi haya yanahusisha yote katika ukuaji wa mtoto, yani ukuaji wa ujauzito, lakini maandalizi mengine ni katika swala la kujifungua. Ujue kwamba unajifungulia wapi na kwa namna vipi. Kama kuna gharama ambazo unatakiwa kuziingia, basi ujiandae kwa zile gharama kidogo kidogo, kuhakikisha kwamba inapofika wakati ule gharama ziwe za usafiri, gharama za kulipia matibabu ya kujifungua na kadhalika unazo. Na jamii kwa ujumla itambue kwamba mama mjamzito ana mahitaji maalum, kuanzia kwenye chakula, kuanzia kwenye malazi, kuelekea kwenye malazi, mavazi na kadhalika. Na yote haya kwa ujumla wake yanatakiwa yaingizwe katika mipangilio ya wale wanaotafuta mtoto, kuhakikisha kuwa yanakuwa catered bila tatizo.
Amegusia hapa kuhusiana na mabadiliko ya maumbile na hata ya mama pale ambapo anakuwa na mtoto na hata baada ya kujifungua, na ni moja kati ya changamoto ambayo wamama wengi wanapitia, hasa kurejesha mwili labda kama ulivyokuwa kabla ya kupitia yote hayo. Ni mambo gani hasa ambayo wataalam mnashauri?
Ni kweli kwamba katika kipindi cha ujauzito kina mama huwa wanaongezeka uzito sana, na inaruhusiwa kabisa kwamba kwa mama ambaye ni mwili wake ni mwembamba, sisemi kama ni mwembamba, lakini inawezekana ikawa kama wakwako, anaruhusiwa kuongezeka hata kilo 17. Na baada ya kujifungua pia anaendelea kujikula zaidi ili apate maziwa ya kutosha kumnyonyesha mtoto. Kwa uzito wake unaongezeka. Hata hivyo tunashauri kwamba ikishafikia wakati fulani sasa ambao hauhitaji sana kula vyakula hivi ambavyo vinaongeza uzito sana, sasa unatakiwa uanze mazoezi na lishe ile ambayo ni mlo tunasema balanced diet ambayo ni mboga mboga zaidi na vyakula vingine ambavyo ni less wanga ni mchache ukilinganisha na protini na vyakula vinginevyo, ili sasa uzito usiendelee sana na uanze kuupunguza uzito wako. Hii ina faida kubwa zaidi kwa mama kuliko hata vile ambavyo inavyohisiwa kwamba mwanaume anaweza akakwambia umeongezeka sana, ikaonekana kama vile anakunyanyapaa kwa sababu ya mwili wako, lakini unapoongezeka uzito unakuwa na hatari za kupata magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama sukari, shinikizo la damu na magonjwa mengineyo. Kwa hiyo kitendo cha kudhibiti uzito wako kuongezeka ni muhimu, bila hata kuangalia kama unamfurahisha mmeo au vipi. Ni muhimu sana kudhibiti mwili wako ili kuhakikisha kuwa unatunza afya yako.
Lakini isiwe kwa njia ya ukatili au kuambiwa.
Ndio hivyo sasa unashauriwa kwamba katika hali ya upendo
Na kama mazoezi, kuna aina ya mazoezi ya kufanya, kwa sababu mwingine akijifungua anaanza kuoma sasa na gym.
Ili kuweza kukata tumbo kama ambavyo amezungumza saikolojia.
Neno jimu ni swala tu la kwa sababu tunakwenda kwenye machuma chuma kule, lakini kuna njia nyingi sana za kufanya mazoezi mepesi na mazuri ambayo yanakaza misuli ya tumbo, yanakaza misuli ya nyonga na kadhalika. Nafikiri siku hizi hata nikipitapita huko katika mitandao nakutana na watu wanaonyesha namna gani nzuri ya kufanya hayo mazoezi. Kuna zile zinaitwa casual exercise, kuna mazoezi mengineyo marahisi kabisa ambayo hayahitaji kutumia nguvu nyingi kuinua machuma na kadhalika.
Asante sana, tunawashukuru sana John kwa kumalizia.
Kwa kumalizia, tunahitaji kuzingatia afya zetu za kimwili na kiakili. Mimi kama John Saikolojia, nimeestablish mfumo maalum kwa ajili ya kusaidia masuala ya lishe, mazoezi na nutrients, kwa sababu wamama wajawazito wanakuwa frustrated completely kutokana na hali, na usio alivyokuambia wewe ni mwembamba usije kaondoka nalo. You might be thin outside but you are fat, yani unakuwa thin outside but you are fat inside, na ukawa more risk zaidi. Kwa hiyo tunao mfumo maalum kwa ajili ya kumsaidia, na wataalamu wenzetu wanasema kwamba kabla hujabeba ujauzito ijue afya yako. Yani kunajua kabisa hamnaga ujauzito wa bahati mbaya, yani kabisa hakunaga. Kwa hiyo kabla hujawa mjamzito jua afya yako na jua composition za mwili wako, na baada ya ujauzito unaweza kujua nilikuwa hapa, nilikuwa na 1 2 3, naweza nikarudi mpaka hapa. Kupungua sio kujinyima kula. Lakini pili mwisho, kuna aina ya unavyoweza kuathiri ujauzito wako. Mfano, wasanii kuwa wajawazito wanaweza kupata hatari kwa sababu mwili wake ni biashara, lakini sasa ujauzito unapokuja unakuwa na changamoto. Kwa hiyo wazi kwamba tuyatekeleze, tuwapende na tujitunze kiafya. Lishe, mazoezi ni nguzo na ngao ya afya bora kwa mama mjamzito. John Saikolojia Instagram inaweza kukupa mengi zaidi.
Asante sana John, tunakushukuru sana. Tunakushukuru pia Dkt. Mussa Msemo, karibuni tena wakati mwingine.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Tunakamilisha hivyo tukijadili hasa kupinga ukatili kwa mama wajawazito pamoja na mtoto pia ambaye tayari amekwisha zaliwa ikiwa ndani ya siku 16 za kupinga ukatili. Muda mfupi ujao.